Kama vile unavyoniona mimi, nywele zangu hizi, mimi sio rasta. Hizi nywele ni misitu. Tunalinganisha napokwenda mimi kuomba pale, mizimu yote Mungu alivyoumba kwamba huyu anastahili apate mvua. Hii mimi sinyoi mpaka kufa kwangu. Sasa baada ya mikauka ile majengo yamefungwa, unakwenda kuyatembelea pale, utakuta kwenye majengo yako kama kuna mjusi kwenye majengo yako, binadamu anaishi. Ndio unakwenda kwenye maji sasa.
Sawa sawa.
Mto umeukuta. Ukishaukuta mto, unachota yale maji. Ukichota yale maji, unakwenda naye nyumbani. Unaweka kwenye mtungi. Kuna jani la mti mmoja, unakwenda kukata jani, tawi lake kajani tu, unatumbukiza mwenye maji mle. Na yeye nilimwambia kwamba binti waziri, naibu waziri, na kuomba machifu kwa kazi unayoifanya tunakupongeza sana. Hebu tuwezeshe sisi, tuko kwenye mimi uchungu kwenye miti tu. Msitu anaharibu vyanzo vya maji. Tushirikiane, tuite sisi, utuite sisi, sisi tunaitwa Mapilato, tutamnyosha.
Mpenzi mtazamaji wa Maji Digital, leo nimekusafirisha moja kwa moja hadi jiji la Mbeya, na lengo langu kuu ni kuonana na wazee, na hapa naenda kumtembelea mzee Chifu wa Wasafwa. Bahati nzuri nimemkuta mzee ndo anatoka nyumbani kwake. Lengo langu ni kuzungumza naye kuhusiana na swala la huduma ya maji safi na usafi wa mazingira. Mzee Mwashinga, shikamoo.
Marhaba, ujambo baba?
Salama kabisa.
Habari za kazi?
Salama. Imekuwa bahati nimekukuta hapo unatoka nyumbani kwako, lakini lengo nataka nizungumze na wewe.
Ndio, ndio. Aha. Vizuri.
Ikikupendeza twende nyumbani kwako tukazungumze.
Karibu.
Haya, asante sana.
Karibu sana.
Mpenzi mtazamaji wa Maji Digital, ni mzee Mwashinga, ni chifu wa Wasafwa. Ndo tunaingia huu mtaa unaitwa mtaa wa Igogwe. Mtaa wa Igogwe.
Naye mnamchukua yana anawakaribisha.
Wanaonana na wazee hapa.
Mimi naitwa Chifu Loketi Masoko Mwashinga. Mimi ni chifu wa kabila la Wasafwa. Desturi yangu nilivyoanza kabla sijawa chifu, mimi nilikuwa dereva. Kwanza nilikuwa ni operator wa makatapila, kukata milima na nini kwenye mabarabara, makampuni tofauti tofauti. Kutoka hapa nimefanya kazi, mwisho nikaishia kuendesha gari moja kwa moja, nikaja nikaunga na kampuni na benki ya CRDB. Baada ya kufanya makampuni mengi sana ya mabarabara, nimeanza mwaka 65 ndani ya operator kuendesha ma D7, ma D8, yani yote aina ya katapila, system yote. Kwa hiyo ndio mpaka nikafikia nikapumzika kwamba nipumzike kwenye udereva wa gari, ndio nikajiunga na benki nikawa dereva. Nimekaa miaka 15 CRDB. Basi nikastaafu mwaka 1997. Alafu nilipopumzika, sijapumzika nijiweke sawa, nikateuliwa kwamba kuwa chifu. Na baba yetu upande wangu mimi baba alikuwa na wanawake 7. Sasa ndani ya 7 hao tulikuwa watoto kama 45. 45 kwa mama zetu 7. Mimi mama yangu alikuwa ni mama ni mdogo, ni wanne ndani ya wao 7. Watatu waliomtangulia. Babu yetu alioa wanawake 8. Sasa tulianza sisi watoto
Kwa hiyo babu yako alioa wanawake 8, babako akaoa wanawake 7.
7. Kidogo walipishana kama mmoja tu. Majukumu yangu kama mimi chifu, nimeshapewa uchifu sasa. Huwa tunapewa ni kazi kubwa sana. Wako wazee sasa wanakukalisha jinsi ya kuendesha uchifu.
Utafanya fanyeje? Wanakusomesha kwamba sasa unaweza yote haya masharti. Kuna masharti mengi sana. Bwana, wewe ulikuwa uraiani, sasa hivi tunakukabidhi hii fimbo. Ili fimbo inakuwa ni fimbo tangu babu zetu, nyanya zetu huko waliokufa miaka nenda, inazunguka hiyo hiyo, anakufa inachukua hiyo, anachukua. Hauwezi kutengeneza fimbo nyingine kwamba wewe umechaguliwa leo eti unatafuta fimbo yako mwenyewe unayoona, au kata mti lolote kusema ndio fimbo hii. Hapana, ni ile walioacha wa zamani. Mpaka mimi sasa hivi niliyobadili nikijaribu kutizama, labda mimi wa ina miaka labda 800 au 700.
Hiyo fimbo
Kwa sababu hiyo fimbo watu wa zamani walikuwa wanaishi miaka mingi akikamata fimbo. Na fimbo hiyo mpaka ufe wewe habadilishi ovyo.
sasa unaona hiyo fimbo tutaiona baadaye.
Na
Baadaye tutaiona.
hii fimbo
Haitoki.
haitoki ovyo mpaka wakati wa sherehe, shughuli maalum pale ndio mnaweza mkaiona.
Mpaka shughuli maalum. Haitoki tu hivi hivi. Kuna mambo ya jadi jadi yanafanyika kwenye hiyo fimbo nini?
Sasa ile fimbo ni kama una kama ni nchi umebeba nchi.
Okay, okay.
Sasa sio kama kutembea nayo au mimi nichukue leo hii nitembee nayo humo, hamna.
Au utoke hapa eti nikuoje una fimbo yako, hapana.
Kwanza tu kuigusa wewe haitaki aguse mtu mwenye nuksi, mwenye madhambi, mwenye nini.
Mwenye dhambi akigusa inakuwaje hiyo fimbo?
Anadhulika yeye.
Anadhurika.
Anadhulika yeye.
Basi
Nataka mtu mtakatifu asiyofanya maovu yoyote. Ni fimbo takatifu. Kwa sababu chifu anaombea nchi yake ikae vizuri, watu wake wakae vizuri. Inakataza mchawi, inakataza mtu mwizi, inakataza mvivu kama mtu anashinda bila kulima. Zamani ni lazima ilikuwa ni viboko. Kwa nini utakula nini wewe? Mambo yote yale ya ajabu ajabu, fimbo ilikuwa inakataza.
Aya, sasa twende kwenye pointi ya maji. Kwamba kuna hiyo fimbo nayo inahusika kwenye masuala ya maji, huduma za maji nini, upatikanaji wa maji kwenye jamii.
Maji yako hivi. Nikueleze jinsi maji walikuwa natafuta watu wa zamani. Mahali popote kama unataka kuhamia mahala, kwenye mbuga, kwenye msitu, kitu cha kwanza unatafuta mto uko wapi. Je, hapa nitakapokwenda kukaa patakuwa umbali gani na mto? Ukiona mto uko pale na msitu uko pale, ni sehemu hiyo nzuri, na ndio unatafuta mahali pa kujenga, unakwetua. Na pale unapokwetua pale, ni lazima ujue hali ya hewa pale ni nzuri. Usione vilima vilima vya hewa zimepishana. Kuna sehemu nyingine hewa inakuwa ya homa, sehemu nyingine kunakuwa maradhi ajabu ajabu. Sasa wa zamani wa babu zetu walikuwa na vipimo. Unapokwenda pale unakwetua. Ukishakwetua unajenga, unakata miti ya kujengea, unayaweka pale, unakana, yanakaa, unafunga kwa mizigo mizigo, yanakaa kama wiki mbili. Kuna kitu unakipima kwamba kuna kitu gani hali ya hewa hapa ni nzuri. Sasa baada ya mikauka ile majengo yamefungwa, unakwenda kuyatembelea pale, utakuta kwenye majengo yako anajificha nyoka. Yule nyoka, ukiona nyoka anakimbilia mwenye majengo yako, anajificha, akikuona wewe pale, ile hali ya hewa ya pale sio nzuri ya kuishi binadamu, inabidi uhamishe. Pili, ukiona pale kwenye majengo yako mjusi akikuona anakimbilia mwenye majengo, anajifanya yeye ndiyo sehemu ya kujificha, maana ameona umekuta pale vizuri, yeye anajificha mle. Kama kuna mjusi kwenye majengo yako, binadamu anaishi kwa sababu hakuna maradhi. Mjusi yuko karibu sana na binadamu.
Okay.
Nyoka ni sumu. Ehe. Sasa basi ndio unakwenda kwenye maji sasa.
Sawa sawa.
Mto umeukuta. Ukishaukuta mto, unachota yale maji. Ukichota yale maji, unakwenda naye nyumbani, unaweka kwenye mtungi. Kuna jani la mti mmoja, unakwenda kukata jani, tawi lake, kajani tu, Unatumbukiza mwenye maji mle, unaondoka nayo na yapima kama vile ulivyopima majengo ya kujengea. Unarudi ndani ya wiki mbili, unakwenda kutizama kwenye mtungi wako, ule jani lile uliotumbukiza mule limeoza uzima. Ukiona unaopoa hivi ile jani ni zima, maji ni mazuri. Ukiona lile jani limeoza, limelainika, limeoza kwanza, lile maji sio mazuri. Hapo unazidi tena kutafuta mto gani mpaka utakapopata lile jani. Hata likikaa mwezi utakuta utafikiri ndio linanawiri, linataka kuota. Maji ya kuishi binadamu na kunywa ndio ilikuwa kipimo walichotuagiza binadamu na ni babu zetu toka huko nzima. Alafu na ndio walikuwa wanasisitiza sana, mto sio kukata miti. Mahali popote palipokuwa na mto lazima kuwe na msitu. Chanzo cha maji lazima kuwe na msitu. Maji ni kitu Mungu alitoa, hayataki yakae hadharani peupe tu inatoka chemchemu pale maji au yatazila, yatakuta chemchemu ikatoka, mkakuta yale maji haitoki. Maji ndio walikuwa na sisi wazee wetu kwamba miti yote miti, mahali palipokuwa na maji lazima kuwe na mti na miti, kuwe na magugu mengi. Kuna magugu nayo yako yana ishara kwamba hapa maji yapo. Ndio yale tulikuwa tunafuatilia hayo. Sasa ukikata miti, sisi machifu kwa kweli sawa sawa umenikata mguu, kwa sababu kusisitiza kwamba miti yanaleta mvua, miti yanaleta chakula, miti ni kitu unafanyia kazi nyingi. Hata milango yako kwanza unakata miti, dawa yenyewe unachuma kwenye mti. Sasa ukiwa kama huna mti, kila kitu na unaona athirika vile vile, maji yatakuwa hamna, dawa utapata wapi? Kwa hiyo viti, wazazi wetu mpaka wa leo hii wanasisitiza sana kwamba msikate miti. Na ukiona mto popote pale unapokwenda unatiririka, unakwenda kulisha wengine huko, ni lazima unapita katikati ya miti. Sasa hivi wa milima miti wamekata na nini. Zamani mito yote yalikuwa juu juu tu hivi, ilikuwa hakuna kwamba yana korongo na ni mito. Sasa kwa sababu ilikuwa inalindwa na majani mengi na miti, hali ya hewa inakuwa nzuri. Ndio maana wanasema sawa sawa na wewe binadamu huwezi kuvua nguo ukatembea uchi, na mti na maji, mto hautaki uwe uchi, unataka unazingirwa na miti na majani mengi, na ndio unafurahi na ndio unasitawi na ndio maji kwenye chemchemi yanajitokeza mengi. Sasa hivi ukienda mito yote utakuta yako kini cha chini yameshateremka, yanaona aibu weupe, yanakuwa na makorongo marefu. Sasa tunashangaa haya miti yanachimba, mbona miaka yote yanakuwaga juu juu tu, kuna nini? Kwa hiyo yanaona aibu, yanataka yani yapotee kabisa. Ila Mungu kwa sababu aliumba miti, aliumba mito kwa sababu ya kutulisha sisi wenyewe wanyama, wadudu.
Sasa nikuulize swala la utunzaji wa mazingira, mlikuwa mnachukua hatua gani kwa mtu anayeharibu mazingira?
Ala la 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 la. Yaani bora uko nyuma uharibu kitu kingine, lakini usikate mti. Usikate miti. Misitu yote ya machifu ilikuwa kama wewe kwanza, tukikataza ile miti kwamba usikatwe mtu wote, mtu wani hata kufyeka fyeka, ukipatikana ilikuwa adhabu yake ng'ombe moja na kondoo moja na kuku moja, ndio adhabu hiyo. Alafu tulikuwa na doria, wako walinzi walikuwa wanalinda, vijana walikuwa wanateuliwa, wewe unaenda msitu huu, wewe msitu huu. Yaani mwanamke ilikuwa ili ukisikia shoka tu inalia pale, watu wote wanashangaa ni nani huyo? Kwanza unazulika. Na ndio maana kwenye matambiko yetu ni misitu, sio nyumba. Na ndio maana tunaheshimu misitu, kwa sababu kwenye sehemu tunakotambikia tunatambikia kwenye msitu. Yote hayo yanaasiria kwamba ni sehemu ya msitu, ni sehemu ya mapato. Kama mvua hamna, tunaomba kwenye msitu. Wewe huwezi kuomba mvua mbugani, Mungu naye hakusikii. Tunaomba kwenye msitu na Mungu anatusikia. Kama vile unavyoniona mimi, nywele zangu hizi, mimi sio rasta. Hizi nywele hizi ni misitu. Tunalinganisha napokwenda mimi kuomba pale, mizimu yote Mungu alivyoumba kwamba huyu anastahili apate mvua. Hii mimi sinyoi mpaka kufa kwangu. Nitakapoishi duniani, nitakapomaliza mambo yangu, Mungu ananichukua na kwenda na nywele zangu.
Kwa nataka kuniambia hizo nywele zina muda gani bila kunani, bila kunyolewa?
Hizi nywele zangu tangu nasimikwa. Kianza kusimikwa tu pale pale nywele, mimi na hizi zina miaka 12.
Mwaka gani huo? Mwaka gani?
Peka leo na miaka 12.
Na utegemee kuzinyoa?
Wasitegemee wala si ndoto hizo hazipo. Mke wangu na Wasafwa wote, yani mila zetu. Nikinyoa nywele mimi siwezi kushinda masaa 24 mshakufa.
Kweli kwako wewe kama mtemi au kwa
Mimi tu, hizi ni za mtemi tu.
Okay.
Hao watu wengine wako machifu wadogo wadogo wanakuwa kama kawaida. Kwa sababu mimi nakwenda kuomba mvua, ni mimi nashika ile fimbo naomba Mungu, kwa Mungu mvua, njaa, wadudu, wale wahalifu, viwavi, kila kitu kinachokuja cha ajabu ajabu, mimi ndio naomba pale kwamba Mungu haya mambo yapishe mbali. Na sisi tunaomba kwa Mungu, lakini watu wanaitwa tafadhali wanasema labda machifu wachawi au machifu. Hapana, sisi Mungu alituweka Mungu. Sisi hatuendi kusomea. Sisi tumeumba, tunabadilishana, yani tunapewa toka dunia inaanza, wakati serikali haipo, wakati dini haipo. Maki dini imekuja na Biblia. Wote hao walikuwa pamoja, walikuwa watu ni wa kuomba kwenye misitu. Lakini sasa unajua nao wazungu walileta dini kwa kuboresha vile vile amani. Sio mbaya. Wanaendelea nao na dini, lakini amani tunaiomba sisi machifu wanaiomba nao kule kanisani ni kitu kimoja, lakini maombi tofauti tofauti. Lakini sisi Mungu anatusikiliza zaidi, sio ametupendelea kwa sababu sisi tulianza huko, hao wenzetu wanakwenda kusomea. Mimi naomba tunaiombea dunia yetu sisi, vita tunaiombea, hata kama ilikuwa inakuja vita, tukienda wote msituni tutaomba kwamba hatutaki vita. Huyu mtu anayeleta vita, kwanza kuna huko zamani hata wenye vita wakija hapa kama machifu na watu wamekaa wote raia hapa kwenye msitu, wanapotea wote, wanakuwa ni miti wote. Wakikaa kwenye mawe wote wanakuwa mawe, ili maadui wanakuta hamna. Sasa vitu kama hivyo, utamaduni unaanza kuyayuka, unaisha, yanakwisha utamaduni, kwa sababu hatuenzi jinsi ilivyokuja Biblia. Ilikuwa iko hiyo. Wanakuja hapa wanakatokea kisiwa tu kikubwa, mto, yani kisiwa, ziwa kubwa, watu wanashinda. Yote haya yalikuwepo. Sasa siku hizi watu wanaanza kuyachafua chafua, basi ndivyo tunakwenda. Uchafu wa mazingira sisi machifu kwa kweli inatuuma sana. Hivi ninavyosema mimi hapa, nimejaribu sana, kuna vikao vingi wanatuita hao wa misitu, lakini mimi huwa nawaambia sisi kuchoma moto tunakataa, yani misitu. Nimejaribu hata kuzunguka hii Kawetele yote mlima huu na watu wa bwana misitu walikuja kunichukua mimi. Nikasema haya misitu nyinyi mkikemea nyinyi hamtayalinda bila kuwahusisha machifu. Na naomba kwamba nyinyi mlivyo nyinyi watu wa misitu, mahali popote walipokuwa machifu na msitu wa kwenu nyinyi, kama mumepanda au kama waasili, lakini mwahusishe machifu wawe walinzi nao. Hakuna mtu atakayokata mtu. Si tukisema mtu akiingia msituni tutamkuta. Kwa mfano kama misitu yetu tunayotambikia, hakuna ukiingia leo utazunguka hata miezi miwili unazunguka humo, lakini njaa haikuumi wala hufi, lakini siku ya kukutoa maiti. Hiyo yote misitu yote unayotambikia, kuna siku nyinyi waandishi wa habari muje mseme twende uone msitu wangu mimi.
Sasa nikuulize, nyie Wasafwa matambiko yenu yako msitu gani sasa huko?
Mimi Mwashinga.
Maana misitu mingi imepotea. Sasa nyie misitu ya matambiko iko wapi?
Yapo kila chifu anayo mpaka leo. Mimi yako Igawilo.
Igawilo.
Igawilo hapo msitu mkubwa sana na nimeshamiliki, una eka 4 pale, haingii mtu.
Tangu unaundwa miti yale ya asili mpaka yanakauka peke yake, yanaanguka, yanajichanua, yanajipandisha yenyewe, mbegu zinatoka zinaota. Hakuna mtu akiingia ng'ombe hazuliki, lakini binadamu unaingia kwa makusudi utazulika.
Utadhurika.
Mpaka waje waniite mimi kwamba kuna mtu anazunguka mle, lakini yeye naona kama naondoka, yani kama natokezea, kumbe nazunguka msitu humo humo. Kuja kumtoa hivi hapo, akitoka nje tu nani wewe nenda, ndugu zako wanakuja kubeba, badala kwa natembea anachoka na njaa na nini.
Upande wa vyanzo vya maji.
Vyanzo vya maji yale yote hayo, vyanzo vya maji watuhusishe machifu, mito. Wewe chifu uko hapa, huu mto unakotokea unaujua, na miti yaliyotanda na miti Mungu alivyoumba yanafuata mto unavyokwenda, huwa yanakwenda yanafuata hivyo hivyo. Ayalinde mito, yatakuwa ni mzima, hakuna maji kwamba yatakauka, tukiwa pamoja na wao. Lakini sasa na sisi tunaogopa serikali, sisi tukikemea machifu, kwa mfano ya miti au miti mengine haya ya asili, sio kwenye matambiko. Kwenye matambiko hata kija serikali tu nitalia mimi, nitafia pale.
Okay.
Lakini haya miti mingine inabidi chifu akiwepo na serikali wachanganyikane, watupe, sijui watupe ni watupe sheria, watuwezeshe adhabu. Tukiwakamata wale watu, hata akienda mahakamani, kwa sababu sisi tukiwakamata, tukiwakataza sisi hatuwapeleki mahakamani. Mahakama yetu tunayo huko. Sasa watupe hicho kwamba wasije mmemtoza faini kama nyinyi ni nani. Serikali kituwezeshe kwamba chifu na sisi sheria yenu watupe sheria ndogo, tusaidiane na serikali.
Sasa mimi ngoja nikuulize, hii serikali, mwenendo wa serikali katika kutoa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi.
Na ndio maana tunarudi lile kwamba maji na salama, serikali inajitahidi sana ili akisema kila mmoja maji anywe nyumbani kwake pale pale.
Nimeona nao na maji hapa nyumbani kwako.
Na mimi na maji hapa. Lakini sasa binadamu hata ukimweka dirisha la vioo utakuta kesho amelibomoa. Ni kazi kubwa sana sisi binadamu. Kweli serikali inafanya kubwa sana, inatuletea maji upate la unywe. Utakuta wengine wanakata mabomba, wengine sisi binadamu kwa kweli, mimi nasema msichoke nyinyi watu wa maji kukemea lile linakuja. Na sisi kwenye vyanzo vya maji mtuache sisi machifu tukemee. Hii ya mitaani humu huwezi kukemea, utapata mapanga.
Kwa kule anakotokea tuachie nyie.
Kule mnakotokea sisi tutakuwa na uwezo.
Sasa Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan. Ni kweli anakwenda vizuri, anakwenda vizuri, amechambua yaliyokuwa, ameboresha, anakwenda vizuri, na sisi tunamuombea binti wetu. Kwanza ile tu la kusema mwanamke ni rais, tumekubali kumpigia magoti.
Lakini tamaduni zetu mara nyingi zinaweka wanawake wanakuwa hawapewi heshima inayostahili.
Mimi nasema ni mara ya kwanza hata chifu kupata mwanamke ilikuwa kazi, ni kazi kubwa, lakini jinsi tunavyoboresha, ndio maana hata sisi machifu yale mengine yale yaliyokuwa yanakandamiza tumeyaboresha, tunakwenda naye yaliyokuwa salama.
Mheshimiwa.
Huyu mheshimiwa naibu waziri kijana wetu naye mwanamke, tuna bahati sana. Mimi namshukuru sana kwa kazi anazozifanya kwa kufuatilia maji, vyanzo. Sio maji tu wewe unafuatilia mjini, katika miji humu mitaani, kule kwenye vyanzo. Na nimewahi kwenda naye kwenye vyanzo, nilikuwepo, nilimuona huyu kijana, ni kweli maji ni msitu, bila msitu hakuna maji. Na yeye ndivyo anavyoongeza kwamba tusitumie miti ili watumie gesi. Kwanza nashukuru wataalamu na marais wetu waliogundua hilo gesi kwamba tulitumie, na kweli kama Tutafuatilia jinsi serikali inavyokwenda na kusambaza hayo magesi, mito yatapona, vyanzo vya maji vitakuwa salama na miti yatakuwa salama.
Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, amekuwa akizungumzia mazingira mara nyingi, lakini hajakoma kuzungumzia mazingira. Hata sasa yuko rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Juzi alipoongea na wanawake wa Dodoma kwa niaba ya wanawake wa Tanzania, alitusisitiza sisi kama wakina mama tukahakikishe tunatunza mazingira. Kwa hiyo nimesema ni muunge mkono Mheshimiwa Rais kupigana hii vita, tuhakikishe wakina mama tunakuwa somo la kuhakikisha sisi tunakuwa na pamoja kutunza mazingira. Tutatunzaje mazingira? Mazingira yanaharibiwa kwa kukata miti kwenye misitu yetu, na tunakuwa hatuna namna kwa sababu tulizaliwa tukarithi matumizi ya mazao ya misitu. Tumezoea kutumia kuni na mkaa nyumbani kwetu ili kutengeneza chakula cha familia, sio akina mama? Nikasema tunamwachaje Mama Samia anapambana peke yake? Wanawake wa mkoa wa Mbeya tuko wapi? Nikasema sasa nakuja niwaambie, ninakuja na habari njema. Nimeongozana na uongozi wa Oryx, nimekuja kuanzia na kiongozi wa mwisho mkubwa kabisa, ndio mkurugenzi mkuu. Tumemwona hapa, tuko naye, ni huyu baba wa kizungu hapa nyuma. Akasema, Mary Prisca, nitakuunga mkono kwa ajili ya wanawake wa mkoa wa Mbeya. Akasema nitatoa haya majiko yako 500. Ni sisi wote ambao tuliweza kushirikiana kuhakikisha tunapata wawakilishi wetu wapi? Bungeni.
Na yeye nilimwambia kwamba binti waziri, naibu waziri, na kuomba machifu kwa kazi unayoifanya tunakupongeza sana. Hebu tuwezeshe sisi, tuko kwenye mimi uchungu kwenye miti tu. Misitu anaharibu vyanzo vya maji. Tushirikiane, tuite sisi, utuite sisi, sisi tunaitwa mapilato, tutamnyosha. Kwa sababu miti mimi natembea nayo kichwani, ninayo miti yangu ndio haya. Sasa kwa mtu wewe mimi unakuja kunikata nywele hizi, mimi nitasononeka. Unakata miti, nimwambia mama, hongera sana waziri, popote pale tembea vyanzo vya maji. Huku ni baadaye mitaani, muachie hao wa mitaani hao. Mimi nashukuru sana kijana wetu, nimeona naona anachemka sana. Mimi nashukuru gesi, ingawa hata bei wapunguze, wataenea wote. Mpaka sasa hivi wafanye kunani, yani watu wengine kutumia gesi hawajui mpaka sasa hivi kwani gesi hizi itawakakaje na nini.
Lakini sio gesi tu, lakini amewapa na miti ya kwenda kupanda.
Wahamasishe sana. Na miti unapata gesi alafu anakupa miti kwamba haya miti usije ukakata, wewe tumia hii. Mimi tunamshukuru sana. Namshukuru sana sana, aendelee kwa sababu huu ni mwendelezo, sio kama kwa siku moja. Alafu namuona kwamba anafuatilia hata kwenye misitu, hata vyanzo vya maji. Wako wengine wanasemea ofisini tu, lakini huyu binti, huyu waziri mheshimiwa, huwa anafuata kwenye vyanzo vya maji, na ndivyo inavyotakiwa.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.